Nashukuru Mungu kupitia ushuhuda wangu napotoa ya kwamba nilikuwa mnabii wa uongo. Watu wengi wamefunguka macho kwenye social media, na kuna dada mmoja alisema only those support darkness can disagree and with to me you are correct. Kwa maneno mengine, wale tu ambaye ni wa ufalme wa giza ama wanasupport ufalme wa giza ndio wanaweza pigana na kitu ambacho ninakifundisha ama jambo ambalo ninalifichua, lakini kwa wale ambayo wako kwa nuru hawawezi wakapigana na ukweli. Nimekupa mfano mwingine kwa njia ya picha. Angalia, hawa ni priest wa kanisa za kidini, kanisa Katoliki na makanisa mengine. Wakati utaona mchungaji wako anabadilisha uasili wa vitu vile Mungu alivyoiumba, hiyo inatosha ikufahamishe huyo ni mwalimu wa uongo na bado ako kwa kategori ya manabii wa uongo. Warumi 1:6 hadi 27 inasema, kwa hiyo Mungu aliwaachia wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wao waliacha matumizi ya asili ya maumbile yao, wakatumia mili yao isivyokusudiwa. Kwa maneno mengine, walibadilisha uasili, the natural way of how God created things. Angalia mfano mwingine. Huyu ni mchungaji au mwalimu wa kanisa ya Katoliki na anajitokeza hadharani na ana confess ya kwamba yeye ni gay. Na unaweza ukajua aje walimu wa uongo ama manabii wa uongo? Maandiko inasema katika Mathayo 24 na katika Mathayo 27, soma zote, manabii siku za mwisho watatokea na watawadanganya watu wengi, hata wale ambaye ni waumini, the elect. Ikiwa wewe unajua Mungu aliumba mwanaume awe na mwanamke na mwanamke awe na mwanaume, na bado unashiriki kwa dini ama kanisa ambaye bishop wao amekubalia na amesema ni sawa watu ama wao kama wachungaji kubariki lesbian, mwanamke na mwanamke kuoana au mwanaume na mwanaume kuoana. Vatican announcement on the same sex blessing pushes boundaries. Ikiwa bishop wa hiyo dhehebu anasema ni sawa, watafunga ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Na nilisema ingine inakuja na muda haitaenda mbali sana, watapitisha ya bestiality, mwanaume mwanadamu kuolewa ama kuoa mnyama ni sawa, na serikali ya taifa lako wataweka muhuri, kwa sababu mapepo ama devil agents wako na wajumbe wao ambayo Freemasons na occultic, watu wa kuzimu katika ofisi za kiserikali. Wakati decision ya kubadilisha sheria inafanywa, hao ndio baadhi ya watu ambaye wako katika hiyo nafasi ama hizo vyeo vya influence ama ushawishi mkubwa, ili kutia nguvu ajenda za kipepo ama za kishetani. Kwa hivyo wakati wote uko kwa dini kama hii, ni masaa imefika Mungu akufungue macho, kwa sababu huko unaenda kuzimu, upende ama usipende, uwe na mali uwe una mali, uwe ni tajiri ama ni maskini. Ikiwa uko kwa mwalimu ambaye ni muongo, nabii muongo anayefundisha mafundisho kama hiyo na kubadilisha uasili wa Mungu, ujue unaenda kuzimu. Nimekuambia mapema, kwa sababu hawa ndio wanatayarisha njia ya mpinga Kristo. Kwa hivyo ujue uongo mlidanganywa wale wako kwa dini kama hizo za Katoliki, ni ya kwamba mtu akifa anaweza akalipiwa fedha fulani au akatolewa sadaka fulani ya fedha na akapelekwa mahali pazuri.
Nitakuja kuiongea kuhusiana na purgatory. Hiyo ni uongo wa shetani. Kwa hivyo imeandikwa mwanadamu ataishi mara moja na kufa, na baada ya kufa kitakachofuata, next step ni hukumu. Kwa hivyo wakati uko duniani ndio wakati wa kutengeneza maisha yako ya baadaye. Utaishi kuzimu ama kwa uzima wa milele. Na ni maisha ya safari ya kiroho, ni uamuzi wa mtu binafsi. Lakini nimeishi nikikwambia nafsi yako ni kitu cha dhamana sana mbele ya Mungu. Ndio naona Mungu aliumba mahala pawili ambaye nafsi ya mtu ama roho ya mtu inaweza ikaishi ama ikaishia katika uzima wa milele. Enda uishie jehanamu au uishie kwa uzima wa milele wa uungu mbinguni. Hiyo nitakuja kufundisha wakati mwingine. Kwa hivyo mtu yoyote uko hapa unanisikiza ama utapatana na video hii, utoke haraka kwa walimu na manabii wa uongo, maana hawana ukweli na ukweli haiko ndani yao. Na unaona wanatumia watu mashuhuri kuingiza hiyo agenda ama hiyo mipango ya kishetani ya mwanamke kuwa mwanamke na mwanaume kuwa mwanaume ama mwanadamu kuoleka ama kuoa mnyama. Na unaona wanatumia hiyo deception kudanganya watu ambaye wanafuata black community ama Waafrika, na hiyo sio jina ambaye Mungu alituita. Hiyo nitakuja kuongea wakati mwingine. Hiyo ni wazungu waliitana watu wa Afrika. I'll come to share that in another topic. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa awaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Ni masaa ya kutubu na kurudia Mungu wa kweli. Maandiko yanasema wale ambao wanamjua Mungu giza haiko ndani yao. Kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 11, maandiko yanasema msishirikiane na matendo ya giza bali muyafichue. Kwa hivyo watu wamedanganywa ya kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza wakapendana au mwanaume na mwanaume kupandana, na utaona hata katuni za watoto zimeanza kuadvocate ama kuonyesha hiyo. Hiyo ni uongo wa shetani, maana mji wa Sodoma na Gomora uliangamizwa na Mungu sababu ya hiyo dhambi, ya hiyo uzinzi na hiyo uovu ama hiyo abortion. Kwa hivyo watu ambayo unaona wanaweka mabango na wanaadvocate ya kwamba ndoa ya mke na mke, ya mume na mume ni sawa, ujue hawa ni mapepo na ni maagent wa shetani. Wengine wamelipwa wafanye hiyo kazi ya kushawishi watu ili shetani ajipatie watu wengi watakayeenda kuzimu. Nimesema mwizi aji, Yohana 10:10, ila kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo shetani alishahukumiwa na hataki hiyo hukumu aliyeipata peke yake. Ametuma malaika na wakala wake wa giza waende wavune ama wachukue wanadamu wengi vile wanaweza, waishie jehanamu na wao. Kwa hivyo Katoliki sio kanisa na sio dini, hiyo ni devil agent na devil worship. Hawa ni malaika wa giza wanayejigeuza na kuwa kama malaika wa nuru. Na utasoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14. Kwa hivyo wanajifanya na kujipendekeza kuwa watu wanyenyekevu, hata vile wao wanapeleka ibada zao na vile wanafanya mambo kwa upole, ungwana na utaratibu. Sasa huyo ni pepo anajificha kama malaika wa mwanga, lakini ndani yake ndiyo shetani halisi. Mfano mwingine wa manabii wa uongo tumeona katika taifa la Kenya, sehemu za Western na pembe yote ya dunia. Huyu anaitwa Yesu wa Tongareni kulingana na vile anajiita. Maandiko yanasema katika Mathayo 24 ya kwamba Yesu wa uongo watajitokeza. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mtawajua kwa matunda yao. Muangalie mienendo kama hamuwaoni, maana hakuna mtu anakubali yeye ndio nabii wa uongo. Basi hawa manabii wa uongo wako wapi? Muangalie matunda, muangalie tabia zao na mienendo, mtajua mahali wamejificha. Na mwaka huu wa 24, 2024 ni mwaka wa hukumu kwenyu. Nikimalizia, hizi ishara ni za mapepo ama manabii wa uongo.